لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu mtazamaji, kama unavyoona tumependelea kuleta video hizi ili kukuonyesha picha nzima ya msafara wa hija ulivyokuwa. Hija yetu ni ya mwaka 1435 Kiislamu, sawa na 2014 katika miaka tumeizoea. Hija ya mwaka huu alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yaliboreka zaidi kuliko labda hata ile imetangulia, na hivyo ni ndoto yetu inshallah, kadri miaka inavyokwenda kuzidi kuboresha hali zaidi, ili mambo iende yanaonekana mazuri zaidi, na yote hiyo kwa maslahi ya mahujaji wetu katika nchi hii. Hija yetu kwa kifupi, bila kuchukulia muda, ilianza kwa mafunzo baada ya kuwaorodhesha wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wamechukua mali zao, walikuwa na uwezo wa kuzitupa katika biashara na kurangua mizigo na kununua mavazi na kuboresha nyumba zao na kulala sehemu nzuri, lakini wakaona hapana, acha tuwekeze pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nguzo hii ya tano ya Uislamu tuweze kufanya nini? Tuweze kuitekeleza. Hivyo walivyokuwa tayari wamejiorodhesha, cha kwanza kabisa ambacho tulikifanya ni mafunzo yetu, kuanza wao kufuata mafunzo, ili haji ajikute muda wote wa ibada yake anatenda kitu kielimu na sio kwa kuiga. Asitendi kwa kuwa fulani anafanya, lakini anatenda kwa kuwa elimu ndivyo inavyotaka nifanye. Hivyo sakata hilo aliliendesha kiongozi wa ofisi mwenyewe, ndugu yangu Sheikh Umar, aliendesha na mahujaji kwa muda wa masiku kadha, akiwa nao darasani kuwafunza kitu gani wakafanye, kitu gani wamwambie Allah subhanahu wa ta'ala, nini washtakie kwa Allah, wasimame vipi kwenye zile ardhi tukufu, ardhi kubwa kabisa, na mahujaji wakiwa bado wako kwenye ardhi ya nyumbani wakiyapokea mafunzo yao kamili.
Mtoto katika njia ya kisheria, kumbe akimbilie kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wameshaona. Kwa hivyo wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara. Jannati mabustani, yani Mungu atakupeni mabustani, yani atakupeni raha zote ambazo ninyi mnazitaraji katika maisha yenu, ikiwa mtafanya nini?
اللهم أنا عبدك وابن عبدك.
Allahumma ana abduka wa ibnu abdika.
اللهم أنا عبدك وابن عبدك.
Ataituka bidhunubin kathira.
أتيتك بذنوب كثيرة.
Ataituka bidhunubin kathira.
أتيتك بذنوب كثيرة.
Wa a'malin sayyi'a.
وأعمال سيئة.
Wa a'malin sayyi'a.
وأعمال سيئة.
Jamani, a'malin pako in wa a'malin wa a'malin sayyi'a wa a'malin sayyi'a
وأعمال سيئة.
wa a'malin sayyi'a
وأعمال سيئة.
wa a'malin sayyi'a.
وأعمال سيئة.
Ataituka bidhunubin kathira wa a'malin sayyi'a.
أتيتك بذنوب كثيرة وأعمال
Innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ana abduka wa ibnu abdika. Ataituka bidhunubin kathira wa a'malin sayyi'a. Wa hadha maqamul 'aidhu bika minan nar. Faghfir li innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ana abduka wa ibnu abdika. Ataituka bidhunubin kathira wa a'malin sayyi'a. Wa hadha maqamul 'aidhu bika minan nar. Faghfir li innaka antal ghafurur rahim.
اللهم أنا عبدك وابن عبدك، أتيتك بذنوب كثيرة وأعمال سيئة، وهذا مقام العائذ بك من النار، فاغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنا عبدك وابن عبدك، أتيتك بذنوب كثيرة وأعمال سيئة، وهذا مقام العائذ بك من النار، فاغفر لي إنك أنت الغفور.
بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Baada ya mafunzo hayo sasa, msafara mzima wa hija unaanza, na ndio unawaona sasa mahujaji mahajati tayari mashingoni mwao ukiwatazama wana vitambaa vinaonyesha kuwa hawa ndio wale wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanakwenda kuoga mizigo ya madhambi yao na kumwahidi Mwenyezi Mungu kutokurudia ndani ya makosa mara ya tena. Wanakwenda kushuhudia miujiza mbalimbali ya kuona ukubwa na utukufu wa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hao hapo ni ofisini kwetu 19 namba 21 mtaa wa Buyenzi, wakiwa tayari kabisa kwa safari. Na kabla ya kuondoka hapo, tulikuwa tuna neno fupi la kufikisha kuhusu juhudi nzima za safari yetu ilivyokuwa na kazi kubwa aliyeifanya kiongozi wa ofisi ndugu Sheikh Omar.
Shukuriwe kwenye ofisi hii, ndugu yangu Sheikh Omar alisimama kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wakawa wameshughulikia pasipoti hizo, na sasa yuko hewani anakuja. Akafahamisha, tufahamishe wale wabi mkubwa wawili pasipoti zao zilikwama, twende nao uwanja wa ndege. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu labda anaweza kutoka ndani ya ndege na sisi tuko uwanjani, akawapokeza pasipoti zao na wakasafiri. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo imefanyika kwa kweli, timu zima Mwenyezi Mungu alilipe kila la kheri. Hivyo mambo yakawa yamekwenda ni hivyo katika safari yetu. Ni vuguvugu ambalo lilikumba makundi yote yanayosafirisha mahujaji. Kwa hiyo safari yetu tunaianza muda tu insha Allahu taala.
بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج
Mahujaji wakielekea uwanja wa ndege kwenda kusafiri kwa ile safari nzito baina ya mbingu na ardhi. Mbinguni hawapo, ardhini hawapo, manake ni msafara mzito sana wakielekea uwanja wa ndege. Pale kwenye uwanja wa ndege tayari harakati ziliendelea kama kawaida, mambo yote ya safari alhamdulillah yakapita salama, hakuna haji uwanjani ambaye alikabiliwa na kikwazo fulani, na alhamdulillah kama lile ambalo tumetangaza. Nilifika uwanja wa ndege na ghafla namuona mtu ananivamia akinikumbatia kwa joto sana. Nilivyogeuka nikamuona ni ndugu yangu Sheikh Umar, tayari ametua kwa ndege, na ndege hiyo sisi twaondoka nayo, na tayari mfukoni akinichomolea pasipoti mbili za mahajati wawili, amefanikisha pia kuja nazo. Hivyo kama alivyonifanyia mawasiliano kule nyuma, ndoto hiyo ikawa Allah ameiwafikisha, akawa Mwenyezi Mungu ameandika hao mahajati wawili na wao kushiriki hija ya mwaka 1435. Anataka Mwenyezi Mungu na analotaka Mwenyezi Mungu ndilo linalokuwa hivyo. Pasipoti za mahajati wawili hizo zikawa zimetufikia kwa wakati muafaka kabisa, tukawa tumeondoka, timu lote kamili limekamilika. Na ndani ya ndege mafunzo yetu yalikuwa yanaendelea sawa na vile walivyofundishwa wakingaliki chini huko nyumbani. Ndani ya ndege tulitamka dua ya safari. Ndege ndiyo hiyo unaiona inapaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safari wa ka'abati al-manzari wa su'i al-munqalabi fil mali wal ahl. Hiyo ni dua alikuwa akitamka mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapopanda kipando chake. Sasa ni mahujaji hao unawaona tayari dua hiyo imetekelezwa wakiwa ndani ya ndege hilo Ethiopian Airline, wakiondoka kuelekea kwenye msafara wao mzima wa hija.
بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Safari yetu ilikwenda vizuri kabisa, ikiwa haina matatizo, pamoja na kuwa wako mabi mkubwa nilikuwa nikiwatizama, kawaida ya mtikisiko wa ndege kawaida, lakini roho zilikuwa zikiwaruka, lakini tulifika salama alhamdulillah. Tukatua uwanja wa ndege Addis Ababa Ethiopia, kisha na kuendelea na safari yetu ikatutua pia Ethiopian Air ikatutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, na hapo tukawa tumeachana na ndege hiyo na kuchukua ndege nyingine ya pili ya Dubai ambayo inaitwa Fly Dubai na kuendelea na safari yetu. Hapo kwa kuwa ni msafara wa kidini na tunapita moja kwa moja kuiendea Maka, alikata mipaka Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mahujaji wote duniani wanapoiendea ibada ya hija, hakutokuwa haji hatopita kwenye hiyo mipaka. Kwa hiyo akakata mipaka, haji atapopita hapo ndipo awekee nia. Mpaka wetu kama wa Burundi tukawa ni mpaka unapatikana pale Madina, panaitwa Abiyaru Ali au Dhul Hulaifa pale.
Tupita Madina, tunapita moja kwa moja Maka, lakini sheria ikawa haijafunga mlango, ikatuwekea mlango wazi, madam tunapita mwenye ndege. Kwa hiyo ni ndani ya ndege humo tunaweka nia yetu ndani ya ndege. Hivyo unawaona mahujaji wetu tayari, wanamume wamo ndani ya vazi lao la ihramu, wakina mama wamo ndani ya vazi lao la kiheshima kawaida. Tunasubiri safari kupaa hewani.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Tayari alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitushindikiza tukajikuta pia hata mji wa Maka tumeingia ndani yake salama. Mahujaji wanaishuhudia Maka, mji ambao uliangukia kitofu cha mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo nyumbani kwao na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hotelini haikuwa kulala na kuamka, hapana. Mahujaji walishuhudia kila siku, walikuwa wakigongewa milango, hatukuja hapa kulala. Wanaamka na tunakwenda sehemu ambapo ilikuwa imewekwa rasmi kwa ajili ya swala pale pale hotelini, tunakaa pale wakikumbushwa pia kuhusu hija yao, wajipange vizuri kuhusu hija kielimu kabisa, na kuwakaribisha wageni mbalimbali katika ndugu zangu mashehe ambao bado wanasakata elimu kwenye ardhi ile, tukishirikiana nao kuendesha vipindi hivyo. Mungu awalipe kila la kheri, ili kuwaweka mama zao, baba zao, kaka zao, ndugu zao sawa sawa kiimani, wajue kitu gani wanakwenda kifanya. Hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa